And Shine.
Mtume, nashukuru kuifungua familia yetu yote.
Yote. Unaitwa nani?
Naitwa Daniel Mongela, natokea Kilombero.
Ndiyo. Kilombero.
Ndio.
Karibu.
Asante. Kwanza mimi nilikuwa sikuamini kabisa 100%.
Ulikuwa uniamini? Aha.
Mwaka 2021 mwezi wa 6, mimi nafanya kazi kwa miwa huko.
Ndiyo. Ndiyo.
Niko shambani na dada mmoja, sitaki kumtaja jina.
Ah.
Aliniambia hivi, siku ukikanyaga madhabahu ile hautatoka pale.
Ah. Hautatoka. Na wewe ulikuwa uniamini, alafu anakuambia hivi.
Kabisa.
Aha.
Lakini Mungu ni wa ajabu sana, Mungu wa madhabahuni ni wa ajabu sana.
Ah.
Ilipita mwezi mmoja tu, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 nikaanza kuumwa ugonjwa ambao haujulikani.
Ah.
Nikaenda nikalazwa hospitali.
Aha.
Wamepima vipimo hawaoni chochote.
Ah.
Mwisho mpaka daktari akamuita bosi wangu, akamwambia huyu mtu asinywe dawa yoyote.
Asinywe dawa yoyote.
Yoyote. Sasa mimi ninaumwa, niko hoi, siwezi kutembea kufika hata pale kwenye kamera ile.
Ah.
Naambiwa nisinywe dawa yoyote. Muscles zinabana.
Ndio wewe pale umelala.
Siwezi kutembea. Ndio mimi nimelala hapo, ni hospitali.
Aha.
Mtu akija kiniangalie basi huyu jamaa haumwi, lakini inuka, tembea, nenda pale, inashindikana.
Uwezi.
Siwezi. Nikafika kwa mtoto wa dadangu, nikafikia pale kwake.
Ndio.
Yaliyotokea Mungu ndo anajua.
Ah.
Nilishindwa hata kuhudhuria ile sherehe sababu nilikuwa hoi.
Aha.
Kesho yake asubuhi wakanileta huyo mtoto wa dadangu na mdogo wangu ambaye alianza kuitambua madhabahu hii.
Wakakuleta.
Wakanileta hapa, nikakaa kule kwenye jengo lile pembeni.
Ndio.
Tarehe 1 mwezi wa 8 ilikuwa siku ya kula keki.
Ndio.
Baada ya kula keki nilikuja nimeshikiliwa.
Aha.
Namshukuru sana dada mmoja, nafikiri aliniona naumwa, viti vilikuwa hakuna, lakini akaniletea kiti akanipa, nikakaa mwisho kule.
Ndio.
Baada ya kula keki nilipona pale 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 pale.
Pale pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Kwa hiyo usiku ule baada ya kula keki,
Cha ajabu
cha ajabu yani mpaka mwenyewe hii nini ilikuwa tumboni kwangu?
ilikuwa tumboni.
Tumboni. Kwa hiyo kuanzia pale nikafunguliwa kabisa.
Pigia Yesu makofi. Chochote walichoweka mwilini mwako kuharibu nguvu zako au maisha yako kinaharibiwa. Aha.
Mtume, kuanzia pale
Ndio.
kuna mtu alinikopesha pesa, uliposema utasamehewa, alinipigia simu akaniambia nimekusamehe hela usinipe.
Ah. Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Kuanzia pale nilifunguka kiuchumi, maana nilifuuliza kuja makongamano mengi.
Ah. Aha.
Kila nikitoka hapa nikirudi kule nanunua kiwanja.
Una uzuri. Aha. Ndio. Ukitoka hapo kirudi nanunua kiwanja.
Nanunua kiwanja. Mpaka leo na viwanja 5 kuanzia 2021 mpaka leo.
Tayari viwanja vitano.
Viwanja 5 vizuri.
Pigia Yesu makofi. Utamiliki kirahisi katika jina la Yesu.
You shall possess it in the name of Jesus.
Aha.
Kiasi kwamba kuna siku nimetoka kazini, nimerudi nyumbani, naongea na watoto wangu jioni.
Ah. Ah.
Ndege akaja akasimama kwenye venti.
Ndege.
Ndege mdogo tu akadondoka chini pale pale akakauka. Ukimwangalia kwa macho unaweza kusema hajafa kwa sababu macho ameyatoa hivi. Bomgusa na kijiti akawa amekauka pale pale, yani muda ule ule.
Mkiwa na watoto hapo.
Nikiwa na watoto wangu wametoka shule na mimi nimetoka kazini.
Ah.
Kitu kingine ambacho nilishangaa,
Ah.
kile kiwanja cha 3 nilivyokinunua, nimekinunua kupitia kongamano la Morogoro.
Aha.
Kesho yake ninafika kule kile kiwanja cha 3, yule bwana tulikuwa tumepakana naye, maana hivyo viwanja nauziwa pale hapa na hapa.
Ndio.
Tulikuwa na ugomvi na kile kiwanja. Akanambia hivi, sasa mzee, kwa nini na hiki kiwanja usikinunue tu, nitafutie kiwanja sehemu yote ninunulie wewe chukue hiki.
Aha.
Baada ya kutoka na Morogoro pale, nikamwambia shilingi ngapi?
Morogoro.
Akasema utakaonipa yote ile, wewe tafuta kiwanja ukipata hata kama kiwe cha shilingi ngapi. Kweli ananiambia muda ule ule nikapata kiwanja saa 1 usiku. Ananiambia maneno hayo na muda ule ule nikapata kiwanja kupitia dalali.
Ukapata kiwanja.
Na kesho yake nikaenda nikakilipia. Kwa kila ninapokanyaga madhabahu hii Mungu anatenda.
Cannot overcome you in the name of Jesus.
Ndio uelewe, maisha ya watu wengi yanapigwa na vitu wasiovijua.
Many people's lives beaten by the things they don't know.
Na kuna wanaume wengi maisha yako yamepigwa na usichokijua.
And there are so many men, their lives are beaten by the things they don't know.
Leo kile usichokijua kitapigwa in Jesus name.
What you don't know shall be beaten today.
Na wewe utafunguliwa katika jina la Yesu.
And you shall be.
Na watu wawili. Huyu ni mjomba wako.
Ndio, ni mjomba wangu
Anasema alikuja yuko hoi, mlimleta hapa.
sana.
Alikuwa hawezi kutembea hivi.
Alikuwa hawezi kutembea, tulikuwa tunamshikilia mjomba wangu ambaye ni mdogo wake upande mmoja na mimi upande mwingine.
Mnamshikilia. Baada ya kula keki
Baada ya kula keki siku hiyo hiyo akapona.
akapona.
Halafu kitu kilichotushangaza, jana yake alishindwa kuhudhuria harusi.
Hakuzuia hata harusi.
Alikuwa hoi mpaka sisi tunalia nje, afu tunarudi tunamsalimia, tunamwambia twende, ngoja twende kwenye harusi tutarudi,
Kwa sababu angalia picha yake pale. Picha yake ile. Ona hapo jamani. Nani mtenda miujiza? Mlikuwa mnalia nje ili msimvunje moyo.
ili tusimvunje.
Mnarudi kumtia moyo.
Na leo ndo anajua kwamba tulikuwa tunalia.
Leo ndio anajua sasa.
Ndio. Lakini kesho yake, yes, kesho yake amekula keki mzima wa afya.
Mlijua anaondoka huyu. Anatembea.
Yeah.
Hallelujah. Unao furaha brother?
Na furaha sana na amani.
Weka mikono hivi. Mungu utukuzwe kwa ajili ya kufungua maisha ya mwanaume huyu, mwanao huyu, na achilia baraka na nuru ikaangaze. Nenda ukastawi na kufanikiwa zaidi. Mkono wa giza hautatawala tena wala kuchezea familia yenu. Mighty name of Jesus. Na wewe pokea baraka, nuru yako ing'ae. Giza halitatawala maisha yenu. Jesus name. Nenda na amani, kafanikiwe.